Serikali imeendelea kuigusa sekta ya afya kwa kuwekeza katika majengo, vifaa tiba, wataalamu wa masuala ya afya na kadhalika. Lakini pia siku ya Februari 27 mwaka huu, serikali hiyo hiyo imekabidhi jumla ya magari 10 kwa wabunge wa mkoa wa Mtwara, huku magari matano kati ya hayo yakiwa ni yale ya kubebea wagonjwa, yani ambulance, na hivyo kutengeneza jumla ya ambulance 20 ukilinganisha na ambulance 8 zilizokuwepo hapo awali, kama anavyotanabaisha Bi Bahati Geuze ambaye ni katibu tawala wa mkoa wa Mtwara alipokuwa akizungumza katika hafla ya kukabidhi magari hayo pamoja na pikipiki 5 kwa ajili ya maafisa mifugo. Hafla hiyo imefanyika katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Mtwara, huku mgeni rasmi akiwa mkuu wa mkoa huo Kanali Ahmed Abbas Ahmed. Mimi naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkoa wetu una jumla ya vituo vya kutolea huduma za afya 262 vinavyomilikiwa na sekta ya umma, sekta binafsi, mashirika na mashirika ya dini. Hata hivyo, vituo vya afya na hospitali zinazotoa huduma za afya ambazo kimsingi ni lazima kuwa na usafiri wa dharura, yaani ambulance au gari la kubebea wagonjwa, ni vituo 43. Hivyo kufanya mahitaji ya magari ya wagonjwa kuwa 43. Magari haya ya wagonjwa utakayoyakabidhi leo na yale yaliyopokelewa awali yanafanya mkoa kuwa na magari ya kubebea wagonjwa 20 kutoka idadi ya magari ya kubebea wagonjwa 8 ambayo yalikuwepo hapo awali, sawa na ongezeko la magari ya kubebea wagonjwa 12 ndani ya mwaka mmoja tu. Naomba tumpongeze Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amewezesha haya. Mabadiliko makubwa pia yamefanyika katika sekta ya mifugo, ambapo utekelezaji wa programu ya Jenga Kesho Iliyo Bora kwa Wajasiriamali, yaani Building Better Tomorrow BBT, inayolenga kuongeza uzalishaji wenye tija kwa wafugaji imeanza kutekelezwa. Mkoa wetu umepokea pikipiki 44 kwa ujumla wake, na hivi leo utakabidhi pikipiki 5 kwa maafisa mifugo kwa ajili ya kufanya shughuli za ufuatiliaji, zikiwakilisha pikipiki zote ambazo tumekwisha zipokea kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi hivi karibuni.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abbas Ahmed amesisitiza swala zima la utunzaji wa magari hayo.
Kwa aina ya kipekee nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyolitendea haki taifa hili kwa utumishi wake uliotukuka. Lakini la pili ni kujitahidi kuyaendesha kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Lakini jambo la tatu, tujitahidi kuyahifadhi kwenye maeneo maalumu ili kuyakinga na jua na mvua na athari nyingine wakati ambapo magari haya hayatumiki. Ukipita kwenye maeneo mengi magari yetu yako exposed kwenye sunlight. Pia tujitahidi kuhakikisha wale nao wanaotoa huduma wanapata stahiki zao. Ili huduma iwe bora, huyu mtoa huduma naye apate stahiki yake, lakini huyu anayetoa huduma naye lazima atoe huduma kwa kuzingatia weledi na taaluma yake.
Naye mbunge wa jimbo la Mtwara Vijijini Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba ni mmoja kati ya wabunge waliopata nafasi ya kuzungumza mbele ya hadhira hiyo.
Kazi hii kubwa ya haya magari ni jitihada zetu sisi wabunge wote wa mkoa wa Mtwara. Sisi kama wabunge wa mkoa wa Mtwara, kwanza tuna umoja wetu bila kujali itikadi ya vyama. Kwenye swala letu tunashirikiana kwa pamoja kuhakikisha maendeleo yanapatikana katika mkoa wetu wa Mtwara. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza nichukue fursa hii nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuthamini na kwa kutujali katika mkoa wetu wa Mtwara na kutuletea magari ya wagonjwa ili yaweze kutusaidia katika hospitali zetu. Lakini nimshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Waziri Mkuu mimi nilikuwa namsumbua sana, na alikuja kwenye ziara katika jimbo langu, nikamwambia tuna changamoto kubwa ya magari ya wagonjwa. Kwa hiyo kipekee namshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu, mpaka leo hii tumeweza kufanikisha kupata magari haya ya wagonjwa.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Nanyamba Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota amepata nafasi ya kuzungumza machache.
Ukisoma sera yetu ya afya inasema kinagaubaga utoaji wa huduma kuanzia ngazi ya kijiji mpaka kwenye hospitali za kitaifa za kibingwa, na kuna mfumo wa rufaa. Gari hizi ambazo tumepewa leo zinakwenda kuimarisha mfumo wa rufaa katika utoaji wa huduma katika mkoa wetu wa Mtwara. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuratibu zoezi hili kwa pamoja ili wanamtwara wapate ujumbe kama alivyosema mtawala wa mkoa kwamba tulikuwa na upungufu mkubwa wa magari ya kubebea wagonjwa. Magari haya ambayo ametukabidhi leo yanakwenda kutatua hiyo changamoto. Lakini vile vile management na CHMT wanahitaji kufuatilia utoaji wa huduma kwenye ngazi za chini. Tumepewa gari hapa kwa ajili ya management. Tunamshukuru sana Rais kwa sababu hii itaenda kuwasaidia idara ya afya na lishe kuhakikisha kwamba wanakwenda kuzisimamia na kule huduma za kule chini.
Kwa upande wetu watu wa field hatuna la ziada. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Uwe na siku njema.